Mwanga Bora. Fikiria kidogo.
A luta, a luta continua.
Mapambano yanaendelea.
A luta continua. Contra o quê?
Dhidi ya nini?
Contra o tribalismo.
Dhidi ya ukabila.
A luta continua. E mais.
Na mapambano dhidi ya nini tena?
Contra a ignorância.
Dhidi ya ujinga.
Contra o analfabetismo.
Dhidi ya kutosoma.
Contra a exploração do homem pelo homem.
Dhidi ya ubaguzi.
Contra a superstição.
Dhidi ya ushirikina.
Contra a miséria.
Dhidi ya majanga.
Contra a fome.
Dhidi ya njaa.
Contra o pé descalço.
Dhidi ya ukosefu wa mavazi.
A luta continua.
Mapambano yanaendelea.
Para que sejamos todos homens iguais.
Kwa hivyo siku moja wote tutakuwa sawa.
Ndio maana kama nina kitu cha kuwaambia Watanzania, ningeambiwa hebu makamu wa rais waambie Watanzania jambo moja tu. Wakisema una jambo la kuwaambia Watanzania moja tu, unapewa nafasi ya mwisho, sema moja. Nitasema pambaneni mpate katiba mpya. Pambaneni mpate katiba ambayo ina makubaliano ya wadau wote, katiba yenye mwafaka katika taifa.
Ni Jumamosi nyingine tunakutana kwenye Mwanga Bora ya Radio Free Afrika, na mimi ni Dennis Mwasalanga, na leo Mwanga Bora ina Franckietower ambaye ameshiriki kuandaa makala ya leo kwenye safari ya vijana. Tuko Tanga tukiangazia masuala muhimu mawili tu. La kwanza ni namna vijana ambavyo wamechangamka na kushiriki kujenga Tanga, lakini vijana hawa pia wamefikiwa na vita dhidi ya dawa za kulevya. Karibu sana usikilize kile tulichokuandalia, kisha maoni yako yaelekeze kwenye mitandao ya kijamii ya Radio Free Africa au nifuate mimi @fikratunduizi1 Dennis Mwasalanga.
Kwa miaka mingi, mapambano dhidi ya dawa za kulevya yamekuwa yakihusishwa zaidi na ukamataji na hatua za kisheria, lakini swali linabaki, je, nguvu pekee zinaweza kumaliza tatizo ambalo linagusa maisha, familia na mustakabali wa vijana? Uzoefu kutoka maeneo mbalimbali unaonyesha kuwa suluhisho linahitaji zaidi ya operation, elimu, kuwafikia vijana walio katika mazingira hatarishi, kuwajengea uwezo wa kutumia ushuhuda wa waliowahi kuathirika vinaendelea kuwa sehemu muhimu ya kujenga jamii salama. Mpango wa Umoja wa Afrika wa kudhibiti dawa za kulevya na kuzuia uhalifu unasisitiza umuhimu wa nchi kuwekeza katika kinga, elimu, matibabu na urejeshaji wa waraibu kwa kutambua kuwa vijana ni miongoni mwa makundi yanayoathirika zaidi. Katika jiji la Tanga, mtazamo umeanza kubadilika. Badala ya kuwaona waraibu kama tatizo pekee, wameanza kuonekana pia kama sehemu ya suluhisho. Lakini ni dawa zipi zimekuwa changamoto zaidi kwa vijana wa Tanga, na ni nini kinachowasukuma baadhi yao kuingia katika matumizi ya dawa hizo? William Michael, afisa ustawi wa jamii ambaye pia amewahi kupitia changamoto ya uraibu, anaeleza uzoefu wake.
Ninaitwa William Mwanyemi Kimweli, ninatokea taasisi ya Gift of Hope. Mimi ni afisa ustawi wa jamii. Ukiangalia katika mkoa wetu wa Tanga, hasa vijana wanatumia dawa za kulevya aina ya skanka, bangi na mirungi. Hiyo imekuwa ni tishio kubwa sana katika mkoa wetu wa Tanga. Vijana sana wanatumia hizo dawa za kulevya. Skanka hiyo ni aina ya dawa za kulevya ambayo ni jamii kama ya bangi, lakini sio bangi. Lakini katika nchi yetu ya Tanzania haizalishwi Tanzania, inatoka nchi za nje.
Wakati mwingine safari ya mtu aliyewahi kuanguka inaweza kuwa taa kwa wengine.
Ushuhuda wa waliopitia uraibu hutoa ujumbe unaogusa zaidi kwa sababu unaonesha madhara halisi pamoja na uwezekano wa kubadilika. Lakini nyuma ya changamoto ya dawa za kulevya kuna maswali mengine muhimu. Vijana wanaangukia wapi na jamii inaweza kufanya nini kabla tatizo halijawa kubwa?
Sasa sababu ni nini? Kwanza ni ukosefu wa elimu, kwamba bado wanatumia dawa za kulevya na ni kitu cha kawaida, lakini hawajajua madhara yao ni nini baadaye. Kwa ndio maana sasa sisi au mimi kama afisa wa jamii nahakikisha kwamba natoa elimu kwenye jamii kuhusu madhara hizi dawa za kulevya, ili kuhakikisha kwamba jamii wanapata uelewa, wasijiingize kwenye matumizi ya dawa za kulevya. Lakini ikiwa mtu ameshajiingiza kwenye matumizi ya dawa za kulevya, kuhakikisha kwamba tunamlinki kwenye huduma ili aachane matumizi ya dawa za kulevya.
Kwa jina naitwa Halima Musa Kirua, ni mkazi wa hapa Kivumbitifu, mjumbe wa serikali za mitaa. Wazazi inatakiwa yani uwe makini sana na hawa watoto. Usione kwamba eti mtoto katoka asubuhi mpaka usiku saa 8 anakuja, yani hujui anakolala. Kwa wastani unataka mtoto akalewe. Inatakiwa uwe mdhibiti wewe mwenyewe mzazi kama mzazi. Yani la kwanza kumjua mtoto asiwe akapata ile habari ni wewe mzazi.
Kwa jina naitwa Bunu Omari Bahero, ni diwani wa kata Tanga Sisi. Kule kukaa sehemu moja kwa hawana shughuli za kufanya kumewaletea madhara makubwa sana. Hata ukichukulia idadi ya kutoka mwaka 2014 mpaka mwaka 2020, 19, 20, wakati mimi nikiwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa, tulikuwa tunapambana na wimbi kubwa sana hilo la wizi wa ovyo ovyo, kwa sababu akishakuwa ile akishashikwa na hamu, yeye atafanya chochote ili aweze kupata hela ili aende akapate uraibu wake wa madawa ya kulevya. Na ndio maana hata kumeanzishwa ligi za kata, zimeanzishwa ligi ya halmashauri, yani ili mradi watoto waweze kuondokana na kukaa kusikokuwa na maana, vikaa magenge yasiokuwa na maana, kwa sababu mtu akishatoka hapa kwenye michezo anakwenda kupumzika. Kwa hiyo hata yale magenge yakuwa hayana maana, kupumzika. Na michezo bahati nzuri inatoa jasho, inajengea afya zao na ni ajira sasa hivi.
Katika kutafuta majibu, Jiji la Tanga limechagua njia ya kuwashirikisha wale waliowahi kuathirika badala ya kuwatenga. Waliowahi kuwa sehemu ya tatizo sasa wamepewa nafasi ya kuwa sehemu ya mabadiliko. Kupitia mradi wa Focus on Youth Not the Substance unaotekelezwa na Gift of Hope Foundation kwa uratibu wa Innovex na ufadhili wa Fondation Botnar chini ya programu ya TangaYetu, elimu imekuwa ikiwafikia vijana, familia na jamii kuhusu madhara ya dawa za kulevya na umuhimu wa kutafuta msaada mapema. Happiness Mashauri ni mmoja wa waelimishaji rika hao.
Kwa siku ya leo tumekuja hapa uwanjani kutoa elimu kinga ya dawa za kulevya kwa hawa vijana wetu wa rika kuanzia miaka 11 mpaka 34, kwa sababu hawa ndio walengwa hasa wa matumizi ya dawa za kulevya. Kwa hiyo tumekuja hapa kuwapa hii elimu maana dawa za kulevya na jinsi ya kujitoa kwa ambao tayari wamejiingiza katika matumizi hayo. Katika mkoa huu wa Tanga, hasa Tanga mjini hapa, dawa ambazo tumezibaini hasa na kuna mirungi, bangi, cocaine na Valium. Hizo ndio dawa nyingi ambazo zinatumika na vijana wengi wa hapa Tanga, hasa mirungi kwa sababu tupo karibu na Mombasa. Kwa hiyo mara nyingi watu dawa zinatoka Mombasa zinaingia hapa mkoani kwetu.
Lakini safari ya kumlinda kijana haiwezi kukamilika bila kuangalia nafasi ya familia na malezi. Viongozi wa dini wanaamini msingi wa maamuzi ya kijana hujengwa tangu utotoni kupitia maadili, upendo na uangalizi wa karibu.
Mimi kwa majina naitwa Mchungaji Samuel Mdoe wa kanisa la Gospel Revival Center. Kuhusiana na swala zima la madawa ya kulevya, tunaamini serikali inasimamia hili jambo sana, inapiga kelele kila wakati, lakini jamii pia naisemea kwamba inapaswa kuwa na elimu, kufundisha vijana wetu kumpenda Mwenyezi Mungu. Unajua tunajisahau, tunaanza kuwafundisha wakiwa wadogo, nendeni ibada, nendeni madrasa, nendeni kanisani, lakini wakishafika umri wa kujitegemea tunaachana nao, wanaanza kuingia kwenye vigenge na ushawishi mbaya. Tunaomba kwa yeyote yule ambaye anasikia ujumbe huu, turudi kuwafundisha kwenda kanisani, kwenda msikitini, lakini na vijana wenyewe wafahamu kwamba kile wanachokifanya mwisho wa siku wataenda jehanamu, wataenda motoni. Ni bora warudie Mungu, wafanye mapenzi mema ili maisha yao yawe na afya, lakini baada ya hayo wawe na uzima wa milele au kuishi maisha matakatifu.
Hii ndio ushauri wangu kwa Tanzania na yeyote ambaye anasikia huu ujumbe. Tunapaswa kumrudia Mungu, hakuna njia nyingine. Serikali inapiga kelele, lakini tukiwa hatuna hofu ya Mungu hatuwezi epuka ubaya. Lazima tuwe na hofu na Mungu, hiyo tuepuke mabaya.
Kwa majina naitwa Elizabeth John Nguruko. Ni mkazi wa Kivumbitifu, kata yetu ya Tangasisi. Mimi niseme kwamba hata sisi au mimi kwenye familia yangu pia ilikuwepo, ilikuwa hiyo hali, kwa sababu ilikuwa kuna vijana wetu au kaka zangu walikuwa wanatumia hivyo. Kwa hiyo ilikuwa ni hali moja ngumu sana ambayo ukimkuta kijana yeye anatumia hayo madawa, kwa kweli inatia uchungu, kwa sababu unakuwa hata future ya maisha yake inakuwa haipo tena, yaani anapoteza mwelekeo wa maisha.
Kwa upande wa jeshi la polisi, pamoja na jukumu la kusimamia sheria na kuchukua hatua dhidi ya biashara haramu ya dawa za kulevya, elimu kwa jamii imeendelea kupewa nafasi kubwa katika kuzuia tatizo hilo. Inspekta Sharifu Kawinga anatoka jeshi la polisi kitengo cha kupambana na dawa za kulevya mkoa wa Tanga.
Unajua, uhalifu mwingi wa hapa Tanga yetu hapa ni zao la matumizi ya dawa za kulevya, ndio uhalifu mwingi. Robbery, wizi, wizi wa kawaida wa kupora wa nini, mazao yake ni matumizi ya dawa za kulevya. Siku za nyuma ilikuwa ukikamata mwizi ni mtumiaji wa dawa za kulevya. Robbery ni mtumiaji wa dawa za kulevya. Malalamiko kwenye familia, huyu mtoto anaanza wizi, ukifuatilia ameanza kutumia dawa za kulevya. Kwa hiyo ilikuwa ina madhara makubwa sana. Ukienda pale mahabusu, kila tokee mhoji unakuta ni zao la dawa za kulevya. Lakini sasa hivi kwa kiwango kikubwa sana wamepungua. Kwa hiyo hata vijiwe sasa hivi nenda baba ya 16 pakavu kabisa pale. Pale ilikuwa kama yani unaweza ukasema yani sio nisemeje. Yani ilikuwa gari ya polisi ikifika pale watu wanakimbia. Ni makundi ya watu wanakimbia ya waraibu. Ilikuwa ukienda Sahare the same applied. Ukienda stendi ya zamani the same. Unakuta watu wamelala kwenye ile mitaro ya stendi mu. Watu wamelala. Kwa hiyo jitihada hizi za uelimishaji kupitia hizi asasi kushirikiana na sisi, lakini kupata yale matibabu pale, dawa ile ya methadone, lakini pale pale kwenye mati pia kuna uelimishaji pia unaendelea pale. Kwa hiyo mapokeo yamekuwa makubwa. Zamani hata mapokeo ya kwenye jamii bado yalikuwa ni magumu. Mimi nakumbuka mwanzo wakati zimeanzishwa hizi sober house, watu walikuwa wanapiga simu polisi kwamba kuna vibaka wamejikusanya wanaishi kwenye nyumba fulani. Yaani mnapigiwa simu polisi, kuna vibaka wamejikusanya wanaishi nyumba fulani. Kwa hiyo ilikuwa ukitoka unaenda kwenye ile nyumba unaambia ile ni sober house, ni watu wamehifadhiwa pale waraibu kwa ajili ya kupata huduma, kwa ajili ya kupata utengemao. Kwa hiyo jamii ikaenda ikaenda ikaelimishwa ikaja ikaelewa.
Kupitia mradi wa Focus on Youth Not the Substance unaotekelezwa na Gift of Hope Foundation kwa uratibu wa Innovex na ufadhili wa Fondation Botnar chini ya programu ya TangaYetu, Tanga inaonyesha kuwa kupambana na dawa za kulevya si suala la kuwatafuta wahusika pekee, bali ni kujenga mazingira yatakayomzuia kijana kuingia kwenye mtego huo. Elimu, malezi, ushirikiano wa jamii na kuwapa nafasi waliowahi kuathirika kuwa sauti ya mabadiliko ni somo ambalo linaweza kutumiwa na maeneo mengine nchini. Kuokoa kijana mmoja leo ni kulinda familia na taifa la kesho.
Ni simulizi ya Franckietower ambayo tumeiandaa kutoka jijini Tanga, namna ambavyo Tanga inashinda vita dhidi ya dawa za kulevya kupitia programu ya TangaYetu. Siku moja nikupe soga moja hivi. Siku moja tulikuwa Temeke pale kufuatilia harakati za vijana, kwa nini wanajitumbukiza kwenye dawa za kulevya. Sasa unajua kuna vijana wamejidunga kiasi kwamba mishipa hii imepotea, wamebaki legelege, yani wanakuonea huruma. Sasa sisi tumetembea juani, kwa hiyo mishipa yetu imesimama ya damu ni mingi yani, lakini wao wamejidunga hadi maeneo ambayo siwezi kukutajia kwenye kinasa sauti, kwa sababu wanatafuta mishipa ya damu ili wapate kupenyeza sindano na kupata steam. Sasa wametuona sisi mishipa ya damu imesimama, wao haionekani. Kijana mmoja akasogelea hadi pale mkono anasema ablaza rasilimali.
Ni wa kuonewa huruma. Yaani rasilimali ni ile mishipa ya damu ambayo inaonekana, anatamani adunge sindano tu dawa iingie. Na kama alivyosema Nancy Munthari na wataalamu wengine wa saikolojia kwamba waliofikia kwenye hali mbaya ya dawa za kulevya wanahitaji zaidi msaada kuliko kunyoshewa vidole, yaani wasaidiwe namna gani, na ndio maana zikaanzishwa hizi sober house, watu wapate msaada, warejee kwenye maisha ya kawaida, warudishe nguvu kazi ya taifa ambayo ilikuwa imepotea. Na bado huwa kwenye tafakari najiuliza, kwa nini vijana hujiingiza kwenye dawa za kulevya? Na nikiwa Tanga bado niliwauliza vijana wenzangu, nini kinatokea? Hebu tuwasikilize kidogo na ushauri wao, na baadaye utamsikiliza tena msaikolojia.
Kwa majina naitwa Aziza Ibrahim Saadi, ni mwelimishaji rika kutokea Tanga. Naweza kusema sababu ambayo inapelekea watu wengi kwenye kuingia kwenye haya matumizi ya dawa za kulevya, mara nyingi huwa inasababishwa na msongo wa mawazo, hofu na uoga. Kwa hiyo ningependa kutoa ushauri kwa jamii yangu, kwa wazazi na walezi, wapende kuwasikiliza watu watakapotaka ushauri kutoka kwao, basi wawe karibu nao kuwapa ule ushauri sahihi ili kuweza kupunguza, na ikitokea labda kuna mwathirika tayari kashajiingiza kwenye matumizi hayo, basi waweze kumfikisha mahala sahihi pa kuweza kumsaidia.
Kwa majina naitwa Elizabeth Mtenga, ni mwelimishaji rika kutoka taasisi ya Gift of Hope Foundation. Zipo sababu nyingi ambazo zinawafanya vijana kujiingiza kwenye matumizi ya dawa za kulevya, lakini ikiwemo sababu mojawapo ni stress. Stress ambayo inatokana na mambo mengi. Kuna baadhi ya vijana wengi, sio baadhi, vijana wengi unakuta bado wengine wamesoma, wengine hawajasoma, lakini hawana shughuli wanaojishughulisha nao mtaani, hawajaajiriwa na hawana mitaji ya kujiajiri. Sasa wanakuwa muda mwingi wana msongo wa mawazo. Kwa mtu akishajaribu tu kutumia kilevi kimojawapo, akaona kwamba kinampatia relief, hawezi tena kufikiria zile changamoto anazokutana nazo kwenye maisha, basi inampelekea yeye kujiingiza moja kwa moja kwenye matumizi ya dawa za kulevya. Lakini sababu nyingine inaweza kuwa ni makundirika. Vijana wanashawishiana. Unakuta mtu ambaye tayari ameshatumia anamshawishi mwenzake, labda wako maskani, vijiweni, wanashauriana. Kwa hiyo ile inapelekea mtu anakuwa amejiingiza, na akishaingia kutoka inakuwa ngumu. Lakini mwingine ile kutaka kujua kwamba ameshasikia kutumia hizi dawa labda kuna feeling fulani ya raha unaipata. Kwa mtu anatamani kujua hiyo raha iko vipi, kwa hiyo anajaribu, kupenda kujaribu jaribu, na tunajua vijana wengi wanapenda kujaribu. Kwa hiyo ile inampelekea anaingia kwenye matumizi ya dawa za kulevya. Ujumbe wangu kwa vijana wote nchini Tanzania na mkoani Tanga ambapo tumewalenga, kwanza kabisa vijana ni kujitambua kwamba bila wewe kuweza kusema hapana kwenye mambo ambayo yanastahili kusema hapana, hakuna mtu atakayeweza kukusaidia. Kwa hiyo usikubali kushawishika na mwenzako ambaye ameshajiingiza kwenye matumizi ya dawa za kulevya, ukakubali kushawishika na wewe kujaribu. Kuingia ni rahisi, kutoka ni ngumu.
Kwa majina naitwa Nancy Titus Muntali, mimi ni msaikolojia kutokea Gift of Hope Foundation. Msaada wa kisaikolojia of course katika jamii watu wanaona kwamba wakiwa katika changamoto ndipo ambapo wataweza kupata msaada wa kisaikolojia. Lakini msaada wa kisaikolojia unatakiwa utolewe hata pale ambapo mtu bado hajaingia katika tatizo, kwa sababu msaada wa kisaikolojia ni namna ambavyo mtu anakuwa anafikiri, ni namna ambavyo mtu atakuwa anaona vitu. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kutafuta msaada wa kisaikolojia pale ambapo labda mtu una swali au labda kuna kitu ambacho unataka kukijua kwa ukubwa zaidi, kuweza kuelewa vitu kwa ukubwa zaidi kabla ya kuweza kupata kwenye hiyo shida. Mfano naweza nikatoa labda kabla mtu hajaingia kwenye ulevi, je, ni changamoto gani ambazo mtu anaweza akazipata akiingia katika ulevi? Kwa hiyo mimi naona kwamba ni muhimu watu waweze kupata msaada wa kisaikolojia, sio tu akiwa na tatizo, lakini kuweza kupata uelewa mkubwa juu ya jambo fulani.
Na sasa tusikilize namna gani vijana wa Tanga wanashiriki kujenga TangaYetu. Kwa mujibu wa ripoti ya Global Employment Trends for Youth 2024, ifikapo mwaka 2050, vijana wanatarajiwa kuwa nguzo kuu ya nguvu kazi duniani, hasa barani Afrika ambako idadi ya vijana wanaoingia kwenye soko la ajira itaongezeka kwa kiasi kikubwa na kuchangia ukuaji wa nguvu kazi duniani. Lakini kwa muda mrefu mkoa wa Tanga umekuwa ukikabiliwa na kasumba vijana wengi kubaki nyuma katika kushiriki na kunufaika na fursa za kiuchumi, kijamii na kisiasa. Idi Gombela ni mtendaji kata kutoka Msambweni jijini Tanga.
Ukiongelea kwa kata yangu ya Msambweni, hapo mwanzo vijana walikuwa hawajitokezi, hususan katika ile mikutano ya mitaa ama mikutano yoyote, hata katika ziara walikuwa hakuna vijana wanaojitokeza.
Kutokana na hali hiyo, kampuni ya Innovex kupitia ufadhili wa Fondation Botnar ilianzisha mradi wa Shiriki Tujenge TangaYetu katika kata 27 za jiji hilo unaotekelezwa na Restless Development kwa kushirikiana na Halmashauri ya Jiji la Tanga chini ya programu ya TangaYetu kwa lengo la kuongeza ushiriki wa vijana katika maendeleo ya jamii. Na Patrick Msumari ni mratibu wa programu ya TangaYetu.
Moja kubwa ambalo tulikuwa tunajaribu kupambana nalo kwa hapa Tanga tulipokuja ni ile hali ya kujiamini kwa vijana, hali ya kujiamini kwa vijana, lakini pia tulikuwa tunaangalia uhusiano kati ya vijana na familia pamoja na jamii kwa ujumla. Lakini pia nyingine tulikuwa tunaangalia ile hali ya uongozi kwa vijana kwa hapa halmashauri ya Jiji la Tanga ipo vipi. Kwa hivyo ni vitu ambavyo tulikuta kwamba vipo chini sana. Vijana wengi hawajiamini, kijana hawezi kusimama kujielezea yeye mwenyewe, ambayo inampelekea anaweza akakosa fursa kwa sababu hawezi kujieleza, kwa hawezi kujua anataka nini. Lakini tukaangalia pia uhusiano kati ya wazazi, vijana na jamii kwa ujumla, tukaona kwamba kuna utengano mkubwa katika uhusiano kati ya vijana na jamii, kwa sababu ukiangalia tulipokuja ilikuwa ni ngumu sana kijana kupata nafasi katika familia, hata kuzungumza vile vitu ambavyo anadhani yeye vinaweza vikaisaidia maybe ukuaji wa familia au vinaweza vikasaidia kwa namna moja ama nyingine katika upande wa jamii. Kwa hiyo ndo tukaja sasa tukasema kwa nini hivi vitu tusijaribu kuvitengenezea mradi ambao utahusu vijana wenyewe, jamii kwa ujumla, viongozi mbalimbali wa halmashauri kuanzia ngazi ya chini mpaka ya juu, ili tuweze kuwapa vijana fursa ya wao waweze kuongea na waweze pia kupata nafasi mbalimbali za uongozi katika halmashauri ya Jiji la Tanga. Kwa hiyo unaona baada ya kuanza sasa kufanyika ule mradi wa Shiriki Tujenge TangaYetu, kama mmepita kwenye familia mtaona ni namna gani familia zinazungumza uhusiano wao kati na vijana ulivyoongezeka. Vijana sasa wanapewa nafasi katika familia za kuweza kushauri na kuzungumza na wazazi ana kwa ana, ambapo kitu hakikuwepo mwanzo.
Vile vile katika maeneo mengi bado ipo dhana kwamba fursa si za kila kijana bali ni za watu wachache, na kutokana na mtazamo huo vijana wengi wamekuwa wakikosa uthubutu wa kujitokeza na kutumia nafasi zinazowazunguka. Mazingira, mila, tamaduni na mitazamo hasi nayo imeendelea kuwa miongoni mwa sababu zinazowarudisha nyuma vijana. Changamoto hizo pia zimekuwa zikichangiwa na ukosefu wa taarifa sahihi, ushiriki mdogo katika shughuli za jamii, pamoja na kutokuaminiana kati ya vijana na viongozi. Kwa mujibu wa Restless Development, kabla ya kuanza kwa mradi huo, mwitikio wa vijana kushiriki katika mikutano ya kijamii ulikuwa mdogo, huku fursa nyingi zikibaki hazitumiki ipasavyo. Fred Mtei ni meneja mradi kutoka Restless Development.
Kitu cha kwanza tulivyokuwa tunafanya recruitment ya vijana watakaotusaidia kutoa elimu, tulikutana na ombwe kubwa kuanzia wale vijana. Tuligundua kwamba hii elimu ya uraia, sijui elimu ya uraia, yani ilikuwa ni kwamba ni kitu kinasomwa ili wafaulu mitihani, lakini kuiishi ilikuwa ni changamoto. Kwa hivyo wao wenyewe tulikaa nao baada ya wiki 2 tunawafundisha intensive training. Baadaye walivyokuwa wamepata yale maarifa, walivyoenda tena huku kwa vijana wenzao, tunasema uraiani, nako wakakutana na kitu kama kile na wakaweza kutransform ile hali. Cha kwanza, kulikuwa hakuna mwamko wa vijana kuhudhuria mikutano ya kijamii kwa wingi. Sasa hivi wanahudhuria. Cha pili, tulikuta kama kuna kamgogoro fulani hivi baina ya viongozi wa serikali na vijana. Viongozi wa serikali wanasema tunatoa fursa vijana washiriki. Nao vijana wanasema sisi hatushirikishwi. Tunaona fursa wanapewa vijana wale wale. Baadaye kuja kukaa nao vizuri, tukaja tukagundua kwamba pande zote zilikuwa sahihi. Vijana walikuwa sahihi hawashirikishwi, na viongozi wa serikali walikuwa sahihi wanawashirikisha. Kumbe zile fursa zikishirikishwa, kuna baadhi ya vijana wachache walikuwa wanaziodhi hazifiki kwa vijana wengine. Kwa hivyo wale vijana wengine wakaona hamna umuhimu wa kuhudhuria. Kwa hivyo nalo hilo limeweza kuzibwa, maana sasa tumetengeneza consortium au muunganiko ambao viongozi wa serikali wakishusha taarifa kwa viongozi wao zinawafikia wote kwa usawa. Na sasa hivi fursa moja tukiitangaza kunakuwa kuna ushindani. Mwanzoni ilikuwa ni wale wale wanaoomba, sasa hivi kuna ushindani, unakuta fursa moja inagombaniwa. Lakini pia kwa habari ya shughuli za kujitolea, shughuli za kujitolea hapo awali kulikuwa na changamoto kidogo. Vijana walikuwa viongozi wa serikali wakiwaita unakuta hawajitokezi, lakini wapo mtaani na shughuli zao.
Katika halmashauri ya jiji la Tanga ambako karibu theluthi moja ya wakazi wake ni vijana, mradi wa Shiriki Tujenge TangaYetu umeendelea kuwajengea vijana uwezo wa kushiriki kikamilifu katika maendeleo ya jamii, kutambua fursa zilizopo na kuwa sehemu ya suluhisho la changamoto zinazoikabili jamii. Halima Bakari ni mwezeshaji vijana kutoka Restless.
Sisi Restless Development tulikuja na elimu, lakini tunashukuru kwa sababu tulipewa njia za namna gani ya kuwapata hao vijana. Basi tuliwapatia elimu. Kwa sasa hivi tunashukuru, tulivyokuta na sasa hivi ni tofauti.
Jina langu ni Mwanamvua Mbwana Swalehe. Nimepata mafunzo ya ujasiriamali kwa ujuzi wa kutengeneza sabuni za maji, batiki pamoja na mafuta ya mgando. Lakini kwa hali yangu ya pesa nikaangukia kwenye sabuni za maji. Mradi mimi nashukuru kwanza, umeninufaisha pakubwa tu, kwa sababu nilikuwa nipo nyumbani tu, sina kazi yoyote, uone nimejiajiri mwenyewe, inanisaidia. Kwa hiyo nashukuru sana.
Mabadiliko hayo yanaonekana pia katika sekta ya uchumi. Naibu Meya wa Jiji la Tanga, Halid Rashid, anaeleza kuridhika kwake na ongezeko la vijana wanaonufaika na mikopo ya halmashauri, hali inayoonyesha kwamba kuna ongezeko la imani na ushiriki wao katika shughuli za maendeleo. Zaidi ya shilingi bilioni 3 zimetolewa kusaidia kuanzisha na kuendeleza shughuli mbalimbali za kiuchumi. Halid Rashid ni naibu meya wa halmashauri ya jiji la Tanga.
Ni kweli kwa kipindi cha miaka hivi karibuni kuna mabadiliko makubwa sana haswa ya ushiriki wa vijana katika mambo mbalimbali. Yaani hii mimi lazima nikubali, hata kule kwenye mikopo yetu ya asilimia 10 halmashauri ya jiji unakuta vijana wameitikia kwa kiasi kikubwa sana kuja kuchukua ile mikopo. Yes, kwamba juzi hapa tumetoa zaidi ya bilioni 3 na pointi, lakini tuna vikundi 174 ndio vimepata. Lakini kuna vikundi vingi bado havijapata fedha. Lakini ukiviangalia kundi kubwa ni la vijana. Kwa hiyo tunawashukuru wenzetu wa TangaYetu namna ambavyo wametoa hizi fursa kwa vijana. Sasa hivi vijana wengi wanajitambua kwamba wanao wajibu, wana haki ya kupata shughuli zote za kimaendeleo.
Wataalamu wa maendeleo ya jamii wanaona kuwa ushiriki wa vijana katika masuala ya maendeleo unaongezeka, hali inayojenga kizazi chenye uwezo wa kutambua, kufuatilia na kutumia fursa zilizopo kwa manufaa yao na ya jamii kwa ujumla. Na Simon Mdende anatoka ofisi ya maendeleo ya jamii halmashauri ya jiji la Tanga.
Hili nakubaliana nalo kwa sababu nipo Tanga kwa takriban miaka 4. Kwa hiyo nikilinganisha hali ya vijana waliokuwepo miaka 4 nyuma na sasa, kuna mabadiliko makubwa sana. Na kikubwa kilichosaidia kwamba programu ya TangaYetu inatumia approach ambayo inakuwa ni shirikishi. Vijana wanaanza kushirikishwa namna ya kubuni, kupanga na kutekeleza miradi yao. Lakini pia wanatumia, kuna kitu kinaitwa program ambayo kwenye kila mradi ipo ile mabadiliko ya kifikra, mindset changes. Sasa mindset changes ni program ambayo imesaidia vijana wengi sana kufanya miradi kwa kujituma na hatimaye ile miradi imeleta mabadiliko. Kwa kweli, kwa kifupi naweza nikasema kwamba vijana wa Tanga sasa wamebadilika sana, kwanza wao wenyewe, lakini pia hata kipato chao kimeongezeka, na wengi sasa wamekuwa baada ya kuwa wategemezi wameanza kutoa ajira kwa watu wengine. Haya ni mabadiliko makubwa sana kwa vijana. Ndio maana hapa humo ndani nilisikia kwamba akisema kuna vikundi ambavyo vimewezeshwa na TangaYetu, wao wenyewe wakaanza kuweka akiba kidogo kidogo mpaka kikundi kimoja kufika milioni 30. Ni kazi kubwa sana. Kwa hiyo uchumi wa Tanga sasa wa vijana unakuwa, na tukiangalia takwimu inaonyesha vijana kwa Tanga ni wengi, takriban asilimia 39.4 ni vijana. Kwa hiyo tusingetengeneza mazingira rafiki, tulikuwa tunatengeneza bomu ambalo lingekuja kuharibu maisha ya Tanzania.
Kwa jitihada hizi na ushirikiano wa wadau mbalimbali, matarajio ya kuwa na vijana wenye mchango mkubwa katika maendeleo kuelekea mwaka 2050 yanaendelea kujengwa kuanzia sasa. Kupitia mradi wa Shiriki Tujenge TangaYetu, imeonekana wazi kuwa vijana wanapopewa nafasi, taarifa sahihi na jukwaa la kushiriki, hubadilika kutoka kuwa watazamaji na kuwa washiriki wa maendeleo ya jamii zao. Na mimi ni Dennis Mwasalanga. Mwanga Bora. Fikiria kidogo.
A luta, a luta continua.
Mapambano yanaendelea.
A luta continua. Contra o quê?
Dhidi ya nini?
Contra o tribalismo.
Dhidi ya ukabila.
A luta continua. E mais.
Na mapambano dhidi ya nini tena?
Contra a ignorância.
Dhidi ya ujinga.
Contra o analfabetismo.
Dhidi ya kutosoma.
Contra a exploração do homem pelo homem.
Dhidi ya ubaguzi.
Contra Contra a superstição, contra a miséria, contra a fome, contra o pé descalço,
dhidi ya ushirikina, dhidi ya majanga, dhidi ya njaa, dhidi ya ukosefu wa mavazi.
A luta continua.
Mapambano yanaendelea
para que sejamos todos homens iguais.
Kwa hivyo siku moja wote tutakuwa sawa.
Ndio maana kama nina kitu cha kuwaambia Watanzania, ningeambiwa hebu makamu wa rais waambie Watanzania jambo moja tu. Wakisema una jambo la kuwaambia Watanzania moja tu, unapewa nafasi ya mwisho, sema moja. Nitasema pambaneni mpate katiba mpya. Pambaneni mpate katiba ambayo ina makubaliano ya wadau wote, katiba yenye mwafaka katika taifa.